Karibu. Leo ikiwa ni siku ya wanyamapori duniani na tupo katika wiki ya kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake. Tutaangalia zaidi kuhusiana na ushiriki wa wanawake hasa katika masuala ya uhifadhi, lakini ni mambo gani ambayo yanafanyika na TANAPA ama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Na kuzungumza kuhusiana hilo tuko hapa na Prisca Lyimo ambaye ni mhifadhi kutoka TANAPA. Karibu sana.
Asante sana.
Na sijui tunaanza kutakiana heri ya siku ya wanawake kabla ikiwa inakaribia.
Yeah, hiyo ya kwetu. Ndio.
Naam, wengi yanafanywa na TANAPA.
Hivi na mimi pia mnanitakia heri.
Wewe tunakuacha.
Karibu.
Kwa sasa hivi tunakuacha. Tutasubiri ya kwenu.
Ya wanaume.
Haya, karibu sana Prisca.
Asante.
Na yapo mengi ambayo TANAPA imekuwa ikifanya, lakini tunafahamu zipo mamlaka nyingine ikiwemo TFS pamoja na TAWA.
Ndio. Ndio.
Kwa muktasari tu, labda utujuze kuhusiana na majukumu ya TANAPA.
Sawa. Asante. Kwa majina naitwa Afisa Uhifadhi Mwandamizi Prisca Elisia, niko katika Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania ni shirika ambalo limepewa jukumu la kusimamia hifadhi 21 hapa nchini ambazo ziko ndani ya mipaka yetu ya Tanzania, na sisi tuna hifadhi ndani ya hifadhi. Tukisema kuhifadhi ndani ya hifadhi ni ndani ya mipaka ya hifadhi. Tunapotoka nje ya ile mipaka ya hifadhi, tunapokuta wanyama kule nje wako kwenye maeneo mengine ya uhifadhi. Na ndipo hapo tunasema kwamba kuna taasisi nyingine za uhifadhi ambazo include zina kuwepo kama TAWA, kuna TFS wanaohusika na misitu, lakini TAWA wanahusika na wanyama, lakini pia kwenye kuhifadhi tunatofautiana kidogo sisi na TAWA. Kwa TANAPA tunahusika kuhifadhi na utalii wa picha. Tunasema total conservation, haturuhusu chochote kuingia na chochote kutoka. Haturuhusu uwindaji, haturuhusu binadamu kuishi ndani. Lakini tukija kwenye taasisi nyingine za uhifadhi, mfano Ngorongoro, wanahifadhi lakini wanaruhusu binadamu na wanyama wa nyumbani kuishi mle ndani ya eneo la kreta.
Ndio.
Tukija kwa TAWA, wanahifadhi lakini wanaruhusu uvunaji ama uwindaji wa wanyama, lakini kwa utaratibu, kwa kufuata sheria na vibali.
Kwa utaratibu.
Kwa hiyo hapo ndo tunapotofautiana sisi. Sisi tunasema tunahifadhi na kuruhusu utalii wa picha peke yake. Unaingia, unaona, unaondoka, unaacha.
Mhm.
Yes.
Sawa sawa. Sasa tunaangalia wanawake kwenye masuala ya uhifadhi kwa sababu hii ndio wiki yenu, au sio bana eh?
Yeah, ndio.
Mpaka tufikie
Jumamosi tarehe 8.
Jumamosi hapo. Na nyie siku zenu zinakuwa na shamra shamra yani.
Yeah, ni za kwetu. Yeah.
Sasa hebu tuangalie mchango wa wanawake kwenye masuala ya uhifadhi, hasa nyie ambao mpo kama wahifadhi, lakini pia namna ambavyo wanawake wamekuwa wakijitokeza katika hifadhi zetu.
Asante. Kwa upande wa uhifadhi, wanawake tumeendelea kupata nafasi tofauti tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Sisi katika kipindi labda cha miaka 20 kurudi nyuma huko, wanawake walikuwa wachache katika sekta ya uhifadhi. Lakini kwa kipindi kama cha miaka 10 wanawake wameendelea kupata nafasi kubwa sana ya uhifadhi na wanaajiriwa kwa kiasi kikubwa kwa nafasi tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mfano tuna nafasi za askari kufanya doria, kufanya ulinzi ndani ya hifadhi. Wanawake wamepewa nafasi hiyo kuweza kufanya hiyo nafasi, kufanya hizo kazi. Lakini kingine pia nafasi za uongozi ndani ya shirika, kwenye kusimamia majukumu ya shirika, ya majukumu ya doria, majukumu ya utalii, yote hayo pia wanawake wamepata nafasi. Kwa hiyo tunasema pia kwenye shirika letu la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, idadi pia ya wanawake ndani ya shirika inaendelea kukua siku kwa siku. Kwa takriban sasa hivi tuko karibu 23% kuendelea. Yeah. Kwa hiyo ile nafasi ya mwanamke imetambulika na inaendelea kupewa nguvu na kipaumbele kwenye shirika. Yeah.
Katika majukumu ya kila siku ambayo mnayafanya, ni changamoto gani ambazo zinaonekana zaidi kwa wanawake katika masuala ya uhifadhi?
Ndio. So far changamoto sio nyingi sana, lakini ni changamoto za kawaida ambazo shirika linatusaidia. Kwa mfano ni labda ni changamoto tu social, labda families, watoto nini na nini, kukaa mazingira magumu, lakini haitupi shida sana kwa sababu Tayari kule mwajiri anatusaidia kutuwekea shule karibu na nini hivyo. Kwa watoto wanakuwa ndani ya yale maeneo wakiendelea kupata elimu wakiwa na wazazi wao wa mama, tuko kule pia tukifanya kazi zetu, na wanakuwa wahifadhi watoto. Lakini changamoto nyingine hapana, sio sana, kwa sababu shirika linatambua nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo pia tunawekewa mazingira rafiki, tunapewa vitendea kazi, lakini pia tunapewa training tofauti kuweza kufanya kazi katika shirika. Yeah.
Sasa sababu zipo nyingi Prisca, na tungependa pia kufahamu binafsi kwa upande wako nini hasa kilikusukuma kuingia katika uhifadhi?
Okay.
Kamanda.
Kwa upande wangu kuingia kwenye uhifadhi, it's my passion for wildlife. Nilikuwa napenda wanyamapori toka niko primary school. Kwa hiyo tukipata zile school visit za kwenda hifadhini ilikuwa kwangu yani naona ni kitu kikubwa. So siku moja nikawa natamani na mimi nifanye kazi kwenye hifadhi, nione wale wanyama alafu nipokee pia wageni. Yani hicho kitu kwa kinani inspire sana. Yeah.
Naam, na sasa hivi unaendelea na kazi hiyo.
Nafurahia kwa kweli, sijajuta kuwepo hapo.
Hongera sana.
Asante.
Kwa sasa ratiba zikoje hasa wakati huu mwezi wa 3 na tunaelekea siku ya wanawake? Nini ambacho TANAPA mmeandaa hasa kwa wanawake?
Sawa. Yes, kwa kutokana pia na kauli mbiu ya siku ya wanawake ambayo inasema mwanamke na msichana 2025 kuimarisha haki, usawa na uwezeshaji. Tunasema kwenye haki tuna mwajiri mtu, tunawaajiri wanawake kwa kufuata misingi ya kazi, ajira na utumishi. Sawa? Lakini kwenye usawa kila mtu anapewa nafasi ile ya kuweza kuhudumia kwenye shirika. Yani bila kuwa na nafasi ya upendeleo kwamba kwa vile ni mwanamke, lakini unapewa nafasi kwa sababu unaimudu na unaweza kusimamia hiyo nafasi na ukafanya ile kazi. Lakini uwezeshwaji pia tunawezeshwa kwenye mazingira yetu ya kazi, mazingira ya kufanyia kazi, lakini vitendea kazi, ujuzi na teknolojia. Sasa kuelekea katika hii wiki ya wanawake, TANAPA kama shirika tumeandaa safari mbalimbali ambazo zimeanza toka juzi tarehe 1 katika hifadhi zetu, na tumelenga pia upande wa kaskazini, tutakuwa tuna safari nyingi upande wa Tarangire na Arusha pamoja na Manyara. Lakini pia haituzui kwamba tusiende hifadhi nyingine, bado tunawakaribisha wanawake wote kuweza kutembelea katika hifadhi zetu. Na kingine pia kama shirika tumejiandaa kuweza kushiriki kikamilifu ile siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa itafanyika pale mkoani Arusha. Kwa hiyo kama shirika tumejipanga vizuri, tunahusika katika michakato yote ya maandalizi ya siku hiyo ya mwanamke pale mkoani Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha wanawake wote waweze kutembelea katika hifadhi zetu katika kipindi hiki. Tuko tayari kuwapokea, kuwahudumia, kufurahi nao. Tunawakaribisha. Yeah.
Idadi ya wanawake ni kubwa.
Ndio.
Kama TANAPA mnafanya nini hasa pia kuongeza elimu kwa wanawake, kusaidia kufahamu kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira pamoja na uhifadhi wa wanyamapori?
Okay, asante. Kwa upande wa TANAPA, kama TANAPA lakini pia kama wanawake walioko ndani ya shirika, tuna program za elimu kwa jamii ambazo huwa tunazitoa kwenye hifadhi zetu, kuanzia TANAPA makao makuu mpaka katika ngazi ya hifadhi, tunatoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tuna program ambazo tunazitengeneza kuwafikia vikundi mbalimbali, vikundi kwa mfano kwenye mashule, kwenye taasisi, lakini pia kwenye vikundi vya jamii. Tunatengeneza vikundi kule ndani ya jamii, namna ya kuwawezesha, labda ni kundi cha wanawake, mnawawezeshaje ili waweze kunufaika kiuchumi, lakini pia kuwafundisha namna ya kutunza mazingira. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa hizo elimu kwenye jamii zetu kwa namna hiyo. Yeah.
Naam. Na tugusie pia kuhusiana na wanyama ambao tunawaona ama wapo pia katika hifadhi ambazo mnazisimamia. Ni wanyama wa aina gani?
TANAPA tuna wanyama wengi wote.
Labda kwa makundi hata.
Okay. Tunao wale big five wote, nyati, tembo, simba, chui.
Tunao makundi hayo ya viboko kwenye, tunayo mito ambayo inahifadhi pia wanyama, mito na mabwawa ambayo tunaipata kule. Lakini tunao makundi ya swala aina mbalimbali, tunao twiga, tunao mbwa mwitu, tunao yani wanyama wakubwa na wadogo wote wapo wanaoishi kwenye maji, lakini nchi kavu pia wapo na ndege mbalimbali. So, yeah.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa ninatamani kusikia kwa sababu tumegusia hiyo theme ya wanawake.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua kuna watu ambao wanakuona sasa hivi, mabinti wadogo wanatamani kuingia kwenye hii profession, wanatamani kujua wewe njia ambazo ulizipita mpaka kufika hapo ulipofika, lakini pia unajua katika hiyo njia kunakuwa na changamoto, kunakuwa na vitu vingi hasa ambavyo vinaweza vikawa vya kijamii au vya kiutamaduni ambavyo vinakuwa vinamzuia mwanamke kwa sababu nafahamu kwamba kazi ya makamanda watu wamezoea ni kazi ya wanaume, ni kazi ya purukushani na vitu kama hivyo. Wewe ilikuwaje kwako pengine tuambie?
Asante. Unavyosema ni sahihi, na unapomwambia mtu kwenye jamii tu ya kawaida kwamba mimi naenda kufanya kazi porini, sio rahisi akuelewe. Ndo vile vichangamoto vidogo vidogo vinapoanza kujitokeza kwamba we kama mwanamke utaendaje kuishi huko hifadhini au kuishi huko maporini, unamudu vipi, uogopi wanyama? Inakuwa ni changamoto kidogo, lakini kwa kumuinspire mtoto wa kike wale wanaoniangalia ni kuweka malengo, determination.
Ndio.
Unataka nini? Una lengo la kuja kuwa mhifadhi au kufanya kazi zinazohusiana na uhifadhi na utalii wa wanyamapori? Weka malengo, soma, usikatishwe tamaa. Lakini kuhusiana na mambo ya ujeshi na kufanya kazi porini, vyote vinaenda kwa maana ya kupewa elimu na uwezeshwaji. Yaani kwamba huachwi empty, kwamba utaanzia from nowhere. Lazima utapewa trainings, utapewa hayo mafunzo madogo madogo, lakini utakuwa una continuous trainings mpaka utakuwa umemudu na uko kwenye nafasi sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukiwekee malengo kwamba mimi nakihitaji kwanza, alafu fuata ile path, nataka kwenda kwenye vyuo hivi, labda ndio vinavyotoa elimu hiyo.
Ndio.
Lakini pia baada ya kuingia huku ninatakiwa nipite kwenye mafunzo fulani ya ujeshi ambayo yatanifikisha mahali hapa kufikia ile lengo nalolitaka. Lakini pia nakuwa na uvumilivu na subra.
Na wewe ilianza lini hasa, yani hiyo passion ya kupenda masuala ya uhifadhi na kuwa kama askari wa uhifadhi?
Yaani usikate. Mimi kama mimi hapa nimependa nikiwa mdogo. Yaani nilikuwa napenda ile
Safari zile za shule.
zinani inspire kweli. Yaani na bahati nzuri nikapewa zawadi ya kitabu cha wanyama. Kwa hiyo kila siku nilikuwa kazi yangu ni kuperuzi tu kile kitabu, inani inspire tu kuona wanyama.
Okay.
Natamani siku moja na mimi niingie.
Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yako ya sekondari ukaenda kwenye chuo cha uhifadhi.
Nikaa hapo. Nikaenda chuoni moja kwa moja. Yes.
Okay.
Kwa nikaenda chuoni nikapata elimu yangu ya wanyamapori, japo ndo hivyo naambiwa, embu acha drop hapo, soma kitu kingine, nenda labda nursing, nenda maabara, unakataa,
Yeah.
Yeah.
unaendelea kupata
Unaendelea kukomaa.
Ulikuwa unaulizwa kwa nini unataka kusomea wanyama?
hivyo hivyo, ingawa masomo sometimes ni tough, lakini unakazana hivyo hivyo mpaka nimemaliza. Tukaanza kusaka ajira kidogo kidogo mpaka unakuja kuitwa kazini, bado unapata hiyo kwamba it's not really umekubali kufanya kazi huku maporini bado, kwa sababu ni kitu ambacho sasa una malengo nacho, bado unaendelea kusimama nacho.
Yeah. Na sekta ya utalii tunajua ni sekta kubwa, ni sekta ambayo moja kati ya sekta ambazo zinategemewa sana na nchi kwenye kuingiza pato la taifa.
Ndio. Ndio.
Lakini vipi kuhusiana na watu ambao wamejiajiri au wameajiriwa kwenye sekta ya utalii? Pengine tuwazungumzie wanawake. Kuna fursa kiasi gani ambazo wewe mwenyewe unaziona?
Yes. Kwenye upande wa kujiajiri, tukiacha kuajiriwa, fursa zipo bado, kwa sababu unaweza ukasoma another way round, usitake kuajiriwa ukataka kujiajiri wewe, nafasi zipo. Kwa mfano kwenda kufanya tour guiding, kuongoza wageni ndani ya hifadhi, kuwatembeza wageni kwenye maeneo ya hifadhi, kuonyesha vivutio vilivyopo, ni ajira. Sasa ile sio lazima uajiriwe, unajiajiri wewe mwenyewe. Kufungua kampuni ya utalii Ni kujiajiri wewe mwenyewe. Lakini kutoa huduma pia kwa wageni kule ndani ya maeneo ya hifadhi ni kujiajiri wewe mwenyewe. Kuna mahoteli, kuna makempu yako kule. Zote hizo ni ajira binafsi ambazo watu wanaweza wakazipata.
Kuna programu zozote ambazo mnaendesha hasa kuwasaidia mabinti na wasichana ambao wangependa kukua na kufanya kazi zinazohusika na uhifadhi?
Kwa sasa haziko moja kwa moja, lakini ni kutoa elimu bado. Ila mchakato upo wa kuendelea kuwagusa mabinti. Ndio.
Sasa awali umetugusia kwamba kuelekea siku ya wanawake mtakuwa na safari hizo ambazo mnakuwa mnafanya.
Ndio.
Utaratibu ukoje wa kushiriki?
Tumeandaa pia safari hizo kwa watu binafsi wanaopenda kuja wenyewe, lakini pia kwa ajili ya kurahisisha wanawake kuweza kufika hifadhini, tumeorganize safari kutoka sehemu mbalimbali za nchi kuweza kufika katika maeneo husika wanaotaka kwenda. Kwa wako ma tour operators ambao wako standby, wanatangaza zile safari tayari. Mtu anaweza akawapata au akatupigia simu sisi tukamuunganisha nao, alafu akaweza kuja moja kwa moja. Kwa hiyo zinakuwa ni safari za groups, au ukitaka pia kuja peke yako inawezekana.
Na hii itaendelea mpaka lini?
Hii imeanza tarehe 1 mpaka tarehe 8 tutakuwa nayo. Yeah.
Na ni makundi gani hasa pia ambayo mmeyalenga kwa wakati huu?
Tumewalenga zaidi wanawake na mabinti ili waendelee kujifunza, alafu tupate kuwa na vibe la pamoja hifadhini. Yeah.
Safi kabisa. Pengine mmeweka utaratibu sasa, utaratibu wa kushiriki kwa maana ya tunafahamu kwamba kwenye hizi hifadhi zetu tuna viingilio na utaratibu mwingine kama huo. Utaratibu upi ambao mmeuweka hasa sasa kwa ambao watashiriki?
Yeah, viingilio vipo kwa package, lakini pia kwa binafsi pia vipo. Kwa hifadhi zetu kutembelea kwa hifadhi ya kaskazini kule.
Yeah.
Kiingilio kwa mtu mmoja ni 11,800.
Yaani hapo tunazungumzia utalii wa ndani sasa.
Utalii wa ndani, yes, ambao ndo tutakuwa nao zaidi kwenye hii wiki.
Yes.
Lakini kwa hizi hifadhi za kusini na mashariki nyingine 5,900 tu kwa kiingilio cha mtu mmoja.
Kusini na mashariki unazungumzia hifadhi zipi hapo?
TANAPA tumegawanyika kikanda. Katika utendaji wetu tunazo kanda 4, ambayo tuna kanda ya kaskazini ambayo tunajumuisha hifadhi ya Mkomazi, Kilimanjaro, hifadhi ya Arusha maarufu kama Momella, lakini hifadhi ya Manyara na Tarangire. Sasa, Hapana.
Ngorongoro haimo maana. Hiyo iko ni NC ni
Ngorongoro category, ni aina nyingine ya uhifadhi, aina nyingine ya uhifadhi. Ziko aina tofauti za let's say, ngoja niseme kwa Kiingereza, category za uhifadhi ambayo tunaanza, kuna hifadhi za taifa Tanzania TANAPA ndio ya kwanza ambayo ina mamlaka ya kusimamia hifadhi 21 Tanzania. Alafu inakuja hifadhi ya Ngorongoro. Mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, yes.
NCA.
Ambayo yenyewe inasimama peke yake.
Yeah.
Iko na hifadhi nyingine zozote. Na kwa nini tumeweka hivyo ni kutokana na kile nilichokieleza awali kwamba kila mmoja amepewa jukumu tofauti na mwenzake la kufanya. TANAPA tunasimamia uhifadhi na utalii wa picha peke yake.
Ndio.
Lakini Ngorongoro wana uhifadhi na utalii wa picha, ila wanaruhusu binadamu kuishi ndani ya eneo la hifadhi pamoja na mifugo.
Ndio.
Hiyo ndio inachotofautisha sisi. Na ile ndio upekee ambao unauleta Ngorongoro kwenye picha ya tofauti ya dunia, kwamba akienda Ngorongoro anategemea kumuona binadamu, lakini atamuona na mnyama pori na mfugo pale. Then ukija kwenye taasisi nyingine ya TAWA, wao wanasimamia utalii wa picha, uhifadhi, utalii wa picha, lakini pia uwindaji na kibali. Huwezi kukuta uwindaji Ngorongoro wala TANAPA, utakuta TAWA. Yeah, na kategori nyingine zinafuata hivyo hivyo kulingana na umuhimu wake. Yes.
Na Prisca, wakati tunakamilisha, ni ujumbe gani ambao mnapenda kuambia wasichana na wanawake hasa tukiwa katika mwezi huu wa tatu ambapo tunakaribia maadhimisho ya siku ya wanawake?
Asante. Ujumbe wangu kwa wanawake ni kujiamini, alafu kuwa na malengo. Yaani usiumbishwe njiani ukiwa uko kwenye lengo lako. Jiamini kile ambacho unataka kukifikia. Huu ndio ujumbe wangu kwa wanawake. Yeah.
Asante sana Prisca, tunakushukuru na tunawatakia pia utalii mwema.
Ndiyo. Asante. Asante, karibu kwenye wiki ya wanawake, hifadhi za taifa.
Na kila la heri, kila la heri wanawake pia
Asante sana.
Ila tunawakaribisha mtusindikize.
kwenye
Mwalete na wake na wadada.
kwa hiyo tunabidi wakiwa wanakuja akina mama na sisi tunakuja nao kwenye hifadhi kusindikiza.
Tusindikiza.
Kusindikiza.
Sawa.
Sawa.
Asante sana.
Hakuna shida.
Haya, asante.
Ni Prisca Lyimo.
Sasa ni ile ambapo unakuwa umemsindikiza, lakini kiingilio na mambo mengine na bili nyingine unalipa wewe.
Hiyo tutawalipia sisi.
Mtalipiwa, usijali.
Mambo ya kusindikiza.
Tulikuwa na Prisca Lyimo ambaye ni mhifadhi kutoka TANAPA, shirika la hifadhi la taifa Tanzania, tukizungumza kuhusiana na mengi ambayo TANAPA inafanya, lakini kubwa nafasi na ushiriki wa wanawake katika masuala ya uhifadhi, tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa Jumamosi hii Machi 8.
Lakini sio mbaya, tutakuja.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa.